Karibu sana mpendwa mtazamaji katika siku ya leo ya pekee ambapo Mungu kwa neema zake ametujalia kupitia kwa kipindi chetu cha Hope Channel Televisheni kuwa na kipindi tutakachokuwa tunakiita Jicho la Unabii. Siku ya leo ndio siku ya kwanza ambapo tutaanza mfululizo wa vipindi vitakavyofuatana baadaye tutakapokuwa tunaangalia kwa kipana jambo hili la unabii. Na kabla hatujaanza, ningeomba tushiriki pamoja katika maombi. Hebu na tuombe. Mungu ketie juu mbinguni, na kushukuru kwa sababu wewe ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, na katika wewe Bwana hakuna jambo ulifahamu, kwa maana wewe ni Mungu ambaye Bwana uliwafahamisha watu wako siri za maisha na hata siri za mambo yatakayotokea. Na kushukuru kwa kipindi hiki ambapo ni mwanzo wa kipindi hiki. Ninaomba Roho wako awe nasi hasa na mtazamaji, kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Kama vile nimetangulia kukuambia mpendwa mtazamaji, leo tutakuwa tunaangalia fundisho letu la kwanza ambapo nazungumzia hasa juu ya kipawa hiki cha unabii, ama katika lugha nyingine the gift of prophecy. Ningependa ufahamu ya kwamba katika agano ambapo tunasema agano la kale katika maandiko matakatifu Biblia, hapo ndipo tunaanza kwa kutazama, je, ofisi hii ya unabii ilitokanaje? Kama vile unavyofahamu, hata bila mimi kukupeleka kwa mengi, dhambi ilipoingia duniani, dhambi ilitatiza mawasiliano yetu na Mwenyezi Mungu, na dhambi pia ikachangia ya kwamba hatuwezi kunena na Mungu moja kwa moja. Kwa hivyo Mungu kwa hiari yake na kwa hekima yake akaanzisha ofisi hii tunaita ya unabii. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Samueli, hapo ndipo tunapata msingi thabiti. Samueli wa kwanza sura ile ya 9 na aya 9. Maandiko yanasema hivi: hapo zamani katika Israeli, mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa muonaji. Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa muonaji. Nataka uangalie pale maneno yamejitokeza pale ambapo ningesema ni kama maneno matatu. Kwanza tunapata ya kwamba aliitwa nabii na pia aliitwa muonaji, na kwa lugha nyingine pia tunaambiwa kwamba aliitwa kama msemi ama mzungumzaji kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Katika ulimwengu wa Waibrania ama Wayahudi, tunaambiwa kwamba Wayahudi kipindi chao walikuwa wanaita nabii, ama neno hili nabii maana yake kumaanisha kwamba mtu anayeongea, ama kwa lugha nyingine tunatumia lugha ya Kiingereza kumaanisha the speaker ama he speaks. Alafu pia walikuwa wanatumia jina lingine roa katika lugha ya Kiebrania, maana yake alitamkwa ama alitajwa kama ni muonaji. Muonaji kwa nini? Alikuwa anaona yale sisi watu wa kawaida hawangeliona, kwa sababu aliyemfunulia ni Mwenyezi Mungu. Basi nataka uelewe hivi, mbona basi ilikuwa kwamba watu walienda kwa nabii kutafuta kuelewa mapenzi yake Mwenyezi Mungu? Jambo la msingi ambalo linatuelekeza ni kwamba Mungu peke yake ndiye anajua mbele ya maisha yetu. Kwa lugha nyingine ya kwamba yeye ndiye anajua tu siku za usoni za maisha yetu kama wanadamu. Nakumbuka wakati wa zamani nilipokuwa kidato cha tatu, karibu miaka 40 imepita sasa. Wakati ule nakumbuka tulienda katika showground ya kule Nakuru, nikapata watu wamejaa kwenye hema fulani wanalipa ili kuingia. Kipindi kile walikuwa wanalipa shilingi 20. Nilipouliza mbona watu wanang'ang'ania kuingia kule, nikaambiwa kule ndani kuna mtu ambaye anaweza kukufahamisha maisha yako, kukutabiria mambo yako na kukujulisha yale ambayo yatakupata baadaye. Watu wengi kawaida hupenda sana kutafuta kujua kule mbele kuna nini. Ndio sababu tunapoongea fundisho hili la unabii uelewe kwamba pia katika ulimwengu wa kiroho ama ulimwengu yule tunasema wa maroho, kulikuwa na watu walikuwa na pepo za utambuzi, walikuwa wanaitwa diviners. Na wengine pia walikuwa watu wanaenda kwao ili waweze kusema ama kusoma mikono yao, na walitabiri kwa kuangalia mikono ya mtu, walikuwa wanaitwa palmist. Watu wale walikuwepo, lakini fundisho la leo tunazingatia watu ambao walifunuliwa na Mwenyezi Mungu siri za pekee. Baadaye katika kipindi hiki tutaona pia vile ambavyo shetani alijiingiza katika ulimwengu wa kiroho, naye katika ujanja wake akawalete pia watu waliolete mashindano na Mungu, wakiwa pia wanatumia vipawa ambavyo tunasema ni vya kiroho vya shetani kuwakosesha watu dhidi ya Mwenyezi Mungu. Pia unapaswa kuelewa kwamba Mungu ndiye alikuwa anachagua hawa manabii. Tunasema kwamba alikuwa anawaappoint ama anawatia wakfu katika hali ile ya kuwapaka mafuta. Kwa mfano, tunasoma kitabu kile cha Kutoka ambapo Mungu alimuonyesha waziwazi Musa, akamwambia neno hili ambalo ningependa tulisome katika kitabu cha Kutoka 7 aya kwanza. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyu ndugu yako Harun atakuwa nabii wako. Kwa lugha nyingine, Mungu alimchagua Harun, akasema Harun atakuwa kama nabii kwa Musa. Kwa lugha nyingine ningesema kwamba alikuwa kama msemaji kwa niaba ya Musa. Kwa nini? Inasemwa na wasomi kwamba Musa hakuwa na utaalam ama ujuzi wa kuongea lugha ya Kibrania moja kwa moja kwa ndugu zake wale ambao tunawaita Wayahudi. Lakini kuna watu nao husema eti kwamba Musa alikuwa na kigugumizi. Lakini scholars wanasema hasa sio kigugumizi kilikuwa na Musa. Musa shida yake ilikuwa ni ile ujuzi wa kunena katika lugha ya Kibrania ile sanifu, kwa sababu alilelewa katika mazingira ile ilikuwa ya Wamisri. Kama vile ninavyofahamu, kuna watu ambao huenda kuwa hata wewe kwa sababu ulilelewa mbali na nyumbani kwenu, wakati mwingine unashindwa kujieleza katika lugha ile tunaita lugha ya mama. Kwa hivyo inakuwa kwamba unatafuta wakati mwingine mtu anayeweza kuongea kwa niaba yako. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini kwa sasa Mungu alimchagua Harun ili awe msemi ama awe mnenaji kwa niaba ya Musa. Wakati Harun alihitajika, alienda kwa ndugu zake Waisraeli kuwafahamisha kwa niaba ya Musa. Na pia ukisoma kitabu kingine cha Ezekieli sura ile ya 7 na pia aya ya kwanza, neno la Mungu linasema kwamba hawa watu ambao walikuwa manabii, Mungu aliweka maneno yake ndani yao. Tunaambiwa hivi katika kitabu cha Ezekieli 7 aya ya kwanza inasema, tena neno la Bwana likanijia na kusema. Ezekieli anaeleza pasipo kusita kwamba neno la Bwana lilimjia. Maana yake ya kwamba neno ambalo lilimjia lilikuja kwake moja kwa moja. Haikuwa ni kubahatisha ama ile tungesema alitumia hisia zake ama alitumia mawazo yake kusema yale aliyokuwa ndani yake, bali Mungu aliweka neno hilo ndani yake moja kwa moja. Na hapo ndipo tunazungumzia kwamba nabii walikuwa wanajaliwa kipawa ambacho tunaita kipawa cha kuvuviwa na uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine ya Kiingereza tunasema inspiration. Walikuwa ni watu ambao Mungu mwenyewe aliweka ndani yao njozi hizo, ama aliweka ndani yao ndoto hizo na hata neno lake. Tunasoma pia katika kitabu cha Yeremia 20 na aya ile ya 9. Yeremia anasema kwamba Mungu alitia neno lake ndani ya moyo wake, likawa ni kama moto, likamchoma mpaka Yeremia anasema alishindwa hata kuvumilia. Kwa nini? Ni kwa sababu Yeremia pia alikuwa ametengwa kama nabii. Ukisoma ile sura ya kwanza ya kitabu cha Yeremia na aya ya 6, Mungu alikuwa amemtenga akasema, nimekuweka kuwa nabii katika Israeli. Kwa hivyo Yeremia anasema kwamba pamoja na kuwekwa kuwa nabii, Mungu alitia neno lake ndani yake, ikawa kwamba linamchoma, na kwa sababu ya hivyo ikawa kwamba lazima alitamke. Mtazamaji, umesikia haya. Tumeona kwamba unabii ama nabii yeye aliteuliwa na Mungu, na pia nabii alipendelewa na Mungu, na aliitwa muonaji ama aliitwa msemi ama msemaji kwa niaba ya Mungu, na pia aliitwa ni kwamba mtu aliweza kuona kile ambacho wengine wangeliona. Kwa hivyo ofisi hii ya nabii ilikuwa ni ofisi ya Mungu katika ulimwengu ama jamii ya wanadamu, ama tungeita katika jumuiya ya wanadamu. Lakini nataka pia nikufahamishe hivi mtazamaji, ya kwamba Mungu ni Mungu wa ajabu sana, ya kuwa yeye wakati mwingine alichagua kujifunua kwa watu mbalimbali. Nimekupatia mfano wa mtu kama Aaron na Yeremia, lakini kuna watu ambao pia walikuwa wanaonekana ni waasi, lakini Mungu alijifunua kwao. Ningekupatia kwa mfano kama Balaam. Balaam, ajabu ni kwamba alikuwa amepewa fedha na mfalme Balaki wa Amaleketi, ama wale walikuwa wanaitwa Amalekites, ili aweze kuwalaani Waisraeli.
Na Balaam, ajabu kwamba Mungu alijifunua kwake. Ukisoma katika kitabu kile cha Hesabu kama vile kilinakiliwa na Musa, Hesabu 24 na aya ya 2, neno la Mungu linasema kwamba Roho wa Mungu alimshukia Balaam. Hata ingawaji alikuwa ni mtu mtamanifu, lakini Roho wa Mungu alimshukia. Na pia unapata mwingine mfano wa mtu wa pekee, mfalme wa kwanza wa Israeli ambaye aliitwa Sauli. Alikuwa ni mtu muasi, lakini ajabu ni kwamba unaposoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 10 na aya ile ya kwanza ama ya 11 na pia sura ya 19 na aya 24 inasema kwamba pia kuna kipindi wakati Sauli Roho wa Mungu alishuka akamshukia ndani yake na akaweza kutoa unabii. Unaweza kujiuliza mbona ilikuwa vile? Nataka tena nirudie. Mapenzi ya Mungu hayawezi kuzuiwa na chochote. Mungu anaweza kuchagua chochote ama anaweza chagua mtu yeyote kujifahamisha kwake. Hata katika Biblia Agano la Jipya tunapata hata watu ambao walisema, kama kwa mfano yule Kayafa alikuwa ni kuhani mkuu. Biblia inasema alitabiri ya kwamba Kristo ni Masihi, lakini hakuwa nabii. Kile ninachojaribu kuambia kwamba kipawa hiki cha unabii ama the gift of prophecy ni kipawa ambacho ni Mungu pekee kwa hiari yake anapea mtu, na pia kwa hiari yake anajifunua kwa mtu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Leo hivi tunapoongea, mtazamaji, tuko katika ulimwengu ambapo wale wamefanya utafiti katika ulimwengu wa kiroho wanasema eti tuko katika ulimwengu wa multi religions. Multi religions maana yake ya kwamba dunia sasa imejaa madhehebu, dini mbalimbali. Kwa mfano katika ulimwengu wa sisi wa Afrika kuna madini yanayoitwa ya kwamba yale ya kitamaduni ya Kiafrika yanaitwa African Traditional Religions. Na kule pia tulikuwa ama tuna watu wetu, tuna itikadi zetu, tuna ile tungesema mifumo yetu. Ukienda katika ulimwengu pia wale wa Kiasia, bara la Asia, pia kuna mifumo mingi, hata dini za kitamaduni. Ukienda katika nchi za Europa na sehemu zile zingine za kule mashariki kule mbali, unapata pia kuna dhehebu ama madini nyingi. Fundisho la kesho tutakuwa tunaangalia ama la baadaye tutakuwa tukitazama vile Mungu alijifunua katika historia. Lakini sasa nataka, kwa nini nimesema hoja hii? Ni kwa sababu ni rahisi sana kuweza pia kukosea ama kukoseshwa, kwa sababu sasa kumeondokea madini mengi na pia kumeondokea yale tungesema manabii wengi sana. Lakini Biblia ndiyo msema kweli, ama Biblia tunasema ndicho kitabu ambacho kinatuangazia. Ndio sababu kipindi chetu kinaitwa Jicho la Unabii. Kwa mfano, ukisoma pia Ezekieli 11 na aya ile ya 5, Ezekieli anasema kwamba Roho wa Bwana alimjia, na anatumia neno eti Roho wa Bwana alimshukia. Kwa hivyo hawa watu waliotutangulia sisi ambao wamenakiliwa katika Biblia, mkono wa Bwana ulikuwa juu yao, na pia Mungu aliwajia na akawashukia kwa nguvu sana, eti kwamba walikuwa hata wakati mwingine wale wanaoyatamka walikuwa wenyewe hata wengine saa ingine wanashangaa kwa sababu yalitokana na Mungu na nguvu zake. Pia Ezekieli 3 na aya 22 inasema ya kwamba mkono wa Bwana, Ezekieli akasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Maana ya neno hili mkono wa Bwana ni kwamba Mungu mwenyewe alimshawishi kwa nguvu za Roho Mtakatifu ili Ezekieli awe ni kama tu chombo. Kwa lugha nyingine ya Kiingereza tunasema kwamba he was just like an organ. Organ ni kwamba ni kitu unaweza kuchukua wewe, useme kwa mfano na gari lako, unasema hili ni gari langu, labda unataka kusafiri kwenda nyumbani, unalitumia kama chombo chako cha usafiri. Hiyo ni instrument yako ama ni chombo chako. Na hivi basi Mungu naye aliteua watu katika ile tungesema walitoka katika ile misingi mbalimbali, wengine katika miaka walikuwa miaka mbalimbali tofauti, wanatofautiana. Wengine tunasema katika hali ile ya jamii, wengine walikuwa wanaume, wengine walikuwa wanawake. Na pia ajabu ni kwamba Mungu alitumia watu wengine walikuwa ni watu wa kawaida sana. Kwa mfano tunapata katika kitabu cha Amosi 7:14, Amosi anamwambia mfalme, wakati ule alikuwa anasumbuana na mfalme ule wa Israeli ule anaitwa Mfalme Ahab, akamwambia kwamba mimi nilikuwa tu mkulima, nilikuwa tu ni mtu wa kawaida, na anajitaja kwamba pale alikuwa tu ni mtu ambaye alikuwa na shughuli za kulima ile miti ama matunda tunaita matunda ya mikuyu, sycamore trees. Lakini Mungu akamuita. Hii ina maana kwamba Mungu anaweza kukutumia wewe, Mungu anaweza kunitumia mimi, anaweza kujifunua kwa njia pekee. Ingawaji tena narudia pale, Mungu yeye Mungu mwenyewe anaweza kukutenga ya kwamba uwe nabii maisha yako yote. Mungu anaweza pia kukutenga uwe ni chombo chake kwa ajili ya kazi fulani. Na ndio sababu tunaambiwa katika kila majira ama msimu Mungu aliinua watu mbalimbali. Lakini wasomi wanasema kwamba mara nyingi Mungu aliinua manabii wakati kulikuwepo na tatizo fulani, when there was a crisis. Ndio Mungu alisema wacha niinue mtu, wacha nimuinue fulani aweze kuleta suluhisho. Na ndio sababu sasa unapata hata kitabu kile cha Hesabu 11 na aya 25, kuna kipindi ambapo Mungu alitumia wazee 70 wa Israeli, na neno la Mungu linasema walijawa na Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana akawashukia, wakaanza kutoa unabii. Hawa wazee wa Israeli 70. Nataka nikupatie tu, labda nikuelezee kwa kifupi, nyumba ya Israeli ilikuwa imejengwa katika utaratibu ama mfumo wa uongozi, na uongozi ule ni kwamba Mungu alielekeza kwamba chagua watu ambao walionekana watu wenye uwezo, wenye hekima, watu ambao walikuwa pia na maadili katika maisha yao. Na ndio unapata kwamba kipindi cha wakati wa Musa kulikuwepo na wazee wale 70. Hawa wazee 70 walitumiwa kama ile tunaita kikosi cha watu waliokuwa wa kidini kuwashauri ama kushauri taifa la Israeli. Basi Mungu, wakati watu hawa walitengwa, neno la Mungu linasema pia Roho wa Bwana aliwashukia ama Roho wa Bwana aliwajia. Mpendwa mtazamaji, unapaswa kuelewa kwamba hata wewe kanisani unaweza kuwa umepewa kazi fulani ama Mungu amekupatia wajibu fulani kuongoza kanisa lake ama kuweza kuwa mshauri kwa kanisa lake. Mungu hata kuachilia tu hivyo utumie akili zako ama utumie nia zako ama mawazo yako. Mungu ni wa pekee sana, anakuwezesha. Kwa lugha nyingine, anakupa ile tungesema ni kama chombo cha huduma, kwamba uweze kuwahudumia wengine. Ndio sababu Paulo akiandikia Waefeso 4 aya 12 alisema kwamba Kristo alipopaa kwenda juu aliwapa watu vipawa ili kanisa la Mungu liweze kuwa hali limekamilika. Lugha nyingine inasema eti kwamba lisikose kitu chochote, lisiwe na mapungufu yoyote. Na pia akasema eti kwamba kanisa la Mungu liwe na hali ile ya kuweza kuwalisha watu, kuwabariki. Nasema hivi kwa sababu tena narudia, ofisi hii ya unabii usichukue kwamba sasa ni ofisi ambayo labda Mungu alifanya tu kazi na kikosi fulani ama watu fulani basi akasimamisha pale. Nimejaribu kuonyesha kwamba ufunuo huu Mungu alijifunua kwa njia mbalimbali, hata kwako wewe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Mungu anaweza kukushukia. Yesu wetu Kristo katika kitabu cha Isaia 61 na aya kwanza, Isaia alikuwa ametabiri karibu miaka 700 kabla kuzaliwa kwa Kristo. Isaya akatumia maneno haya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, na akasema kwamba amenitia mafuta kuweza kulihubiri neno lake. Roho wa Bwana alikuwa juu ya nabii Isaya. Lakini ajabu ni kwamba Kristo alipoanza kazi ya Injili ama kazi ya huduma, akasimama kanisani ama sinagogi katika kitabu cha Luka 4 aya 16, na ilikuwa siku ya Sabato. Neno la Bwana linasema alifungua kitabu cha nabii Isaia ama chuo cha nabii Isaia, na alipokifungua akaenda katika sura hiyo na aya hiyo ambayo nimekupa tayari, Isaia 61 na aya kwanza, akasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu na amenitia mafuta kuhubiri. Kwa hivyo nataka nikuambie kipawa hiki cha unabii pia kilikuwa ni kipawa cha huduma, kuwahubiria watu, kuwafundisha watu, kuwaweza kuwakaripia, ama tunasema kwa lugha nyingine exhortation ama to rebuke. Kwa hivyo kipawa hiki cha unabii Kilikuwa ni kipawa kinatuangazia ukweli wa Mwenyezi Mungu, kinatuongoza. Ndio sababu kipindi kinaitwa Jicho la Unabii. Ningependa nikueleze ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa mashaka, ni ulimwengu wa giza, ni ulimwengu ambapo shetani pia anaweza kukuelekeza katika makosa makubwa sana. Lakini Mungu kwa hiari yake alitaka kutuepusha mambo yale, alitaka tusiingie katika kosa ambalo ni la milele. Nasoma pia kitabu kingine kinaitwa cha Mambo ya Nyakati wa Pili, waraka wa pili wa Mambo ya Nyakati sura 24 na aya 20. Neno la Mungu linasema kwamba Zakaria ambaye alikuwa ni mwana wa Jehoida, ambao tunaambiwa baba yake alikuwa ni kuhani. Neno la Mungu linasema kwamba Roho wa Bwana alimshukia ili Zakaria apate kuelekeza watu wa Mungu, apate kuelekeza. Kipawa hiki cha unabii kilikuwa kinakuja wakati watu wamefika mahali wameshindwa hata kuelewa. Hebu nikuulize wewe mpendwa mtazamaji, kuna wakati unajiuliza maswali na unakosa majibu? Ndiyo, inawezekana. Kuna wakati hata mwingine unatazama mbele unakuwa na mashaka kama mwanadamu, unasema sijui ni jambo gani linatendeka na mimi, ama sielewi, ama sijifahamu. Lakini nataka nikupatie tumaini siku ya leo. Mungu hata kuacha katika ulimwengu wa mashaka ama ulimwengu wa giza, kama vile alivyowashukia watu akina Zakaria, na Zakaria wakaweza kuelekeza watu wa Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anatufanyia hata leo. Mungu anaweza kutumia mpendwa katika ushirika ama kanisani, akufunulie mambo ambayo ulikuwa umejichanganya, ama akusaidie utoke katika mitego ya shetani. Pia kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 12 na aya 18, neno la Bwana linasema pia kuna mtu alikuwa anaitwa Amasai. Huyu pia Roho wa Bwana alikuja kwake akajifunua. Na katika kujifunua kule, huyu Amasai akawaelekeza watu wa Mungu. Mpendwa, tena narudia, unabii ni kama darubini ama ni kama tochi inayotuangazia. Umewahi kutembea gizani? Hebu nikuulize. Hilo ni swali najua unaweza kuniambia ndio, kwa sababu giza linaingia kila wakati baada ya masaa 12. Giza linapoingia unahitaji mwangaza, unahitaji nuru, na wakati mwingine stima zinapopotea unapiga kelele. Mbona unalaumu shirika saa ingine la Kenya Power kusema hao watu wametufanyia nini? Ni kwa sababu giza halipendezi, giza linakupa wasiwasi, mashaka. Lakini Mungu kwa hekima yake amekuja na amekufunulia neno lake. Kwa hivyo mpendwa, tunapomalizia kipindi cha leo, ningependa tena nikukumbushe tu, kipawa hiki cha unabii kilikuwa kinatokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa sababu gani? Nimetangulia kusema kwamba ni Mungu pekee anajua siku zetu za usoni. Kwa lugha nyingine tunasema it is only God who knows the future. Wewe haujui chochote. Hata ukienda kwa mtu ambaye ana pepo za utambuzi, uende kwa mganga, uende kwa mtu ambaye unafikiria ni mjuzi, utaangamia bado. Na ndio sababu tunategemea neno la Mungu. Pia nikakwambia hawa walioitwa manabii walikuwa ni watu walipendelewa na Mungu, ya kwamba walinena kwa niaba ya Mungu. Na ndio sababu sasa pale Biblia ilikuja ikaandikwa kwa ajili ya maneno ambayo Mungu aliwapa hawa watu wakatuletea sisi. Na pia uelewe kwamba neno hili linakuja kwetu na nguvu, kwa sababu vile nitangulia kusema hata Yeremia alilia akasema neno hili ni kama moto unanichoma ndani yangu. Ndio sababu hata Yesu alisema kwamba nimekuja ili niweze kuwaweka huru watu ambao waliokuwa wamesetwa ama wameteswa na shetani. Na hii inamaanisha kwamba unabii ulikuja kwetu kutupatia matumaini, kutupatia tuwe na sababu ya kuishi tukiwa na matumaini. Mtu mmoja alisema hivi, mpendwa mtazamaji, eti akasema ya kuwa kama kuna kamba ambayo unapaswa kuhifadhi kwa maisha yako mpaka mwisho ni kamba ya matumaini, ama the rope of hope. Kamba hiyo ikikatika, utakosa matumaini, utaishi maisha ambayo tunasema hayana mwelekeo. Na hata wakati mwingine shetani anaweza kuambia sasa, kwa vile hauna maana na maisha, ujitoe uhai mwenyewe. Lakini nataka nikuambie, Mungu wetu hakutuacha gizani. Alitupatia matumaini kupitia kwa neno lake la unabii. Akatupa ile tunasema kwamba tumaini la baraka.
Na akatuonyesha kule tunatoka na kule tunakoenda, ya kwamba kule tunakoenda kuna nchi bora zaidi. Na ndio sababu kipawa hiki cha unabii ni kipawa cha pekee. Na ninaamini Mungu kwa njia ya pekee kupitia kwa vipindi vyetu hivi vya Jicho la Unabii, Mungu atajifunua kwetu kila kipindi na kutufahamisha kusudi lake. Na kwa sasa ningependa tujumuike pamoja katika maombi ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya kipawa hiki. Na sasa hebu na tuombe. Asanti Mungu Baba Mtakatifu, wewe uliye Mungu wetu na pia Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ulikuja kwetu kwa njia pekee ukajifunua kwa neno la unabii, ukawafunulia wapendwa neno lako la unabii na limedhibitika mpaka wa leo. Na Bwana, ninaomba tunapoanza kipindi hiki, ikiwa leo ndio siku ya kwanza, hebu Bwana kwa njia pekee ninaomba pia ujifunue kwa maisha ya mtazamaji. Awe ni mtu ambaye anakutegemea, anategemea neno lako na pia anawasikiliza manabii waliotutangulia katika maandiko matakatifu. Naomba Bwana umpatie neema, hasa kipindi hiki kigumu cha maisha. Bwana ujifunue kwake, umbariki na neema yako imtoshe. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Basi mpendwa mtazamaji, nashukuru sana umekuwa nami katika kipindi cha leo ambapo tulikuwa tunaangalia swala nyeti ya kipawa cha unabii katika kipindi ambacho nimekufahamisha kitakuwa kinaendelea kwa jina Jicho la Unabii. Na kukaribisha tena katika kipindi kitakachokuja baadaye. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ipate kuwa nawe na pia neema ya Bwana Yesu Kristo ikuhifadhi. Amina. Asante.